Mwenyekiti wa baraza la wazee ya klabu ya Yanga, habari ya saizi?
Salama tu.
Tumekutembelea hapa, lengo kubwa katika klabu yenu tunataka tujue kama wazee wa Young Africans na ukiwa kama mwenyekiti wa baraza hilo, hali halisi kwa hivi sasa ya timu yenu jinsi ambavyo inacheza, imetolewa katika mashindano ya Mapinduzi Cup, imerejea kwa hivi sasa kwa ajili ya kujiimarisha katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwenendo wa timu yenu unaizungumziaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu yetu sasa hivi katika hali nzuri, na sisi kama wazee tuko vizuri. Tunatarajia kuona matunda yetu kuanzia hivi sasa mpaka baadaye, kwani timu yetu haina matatizo. Timu imecheza vizuri, timu ina wachezaji wazuri, timu ina uongozi mzuri. Tunamshukuru rais wetu Engineer Hersi, yupo anafanya kazi vizuri. Tunamshukuru kiongozi wetu mkuu Halibu, anafanya kazi vizuri, na timu inakwenda katika hali nzuri, na wazee wote tunafurahi hivi sasa, tunakwenda kifua mbele kwa kufurahia matunda ya timu yetu namna ilivyo. Tunashukuru sana, asante kwa timu hii namna tulivyo hivi sasa, tuko vizuri.
Wazee mna nafasi kubwa sana ya kutoa ushauri, kusapoti viongozi wa timu yenu ya Yanga.
Wazee kama wazee, kama ninavyosema kwamba hakuna mtaa usiokuwa na mjumbe. Ukiona mtaa hauna mjumbe, basi jua huo sio mtaa. Mtaa wote lazima wawe wajumbe. Wajumbe ndio wazee, wanaweza kujua mazingira ya namna ya makazi ya watu, namna ya maisha yanavyokwenda. Sisi klabu yetu ya Yanga tumechaguliwa kuwa wazee, lakini kuna maneno mengi yanavuma tu, wazee wale vijana, wazee aina gani, wazee ni vipi, wazee umri wao na watu tunajua ikifikia miaka 60 sisi tumeshakuwa wazee, na mimi hapa na miaka 64. Kwa hiyo tayari mimi ni mzee na tayari kuiongoza Yanga, na ninakwenda katika hali ambayo kuwa ni mzee katika kipande huu. Kwa hiyo mafanikio ya viongozi wote wanatambua kwamba sisi ndio wazee wa klabu ya Young Africa.
Ili mtu awe katika baraza lenu la wazee, umefafanua vizuri kabisa hapo kuhusiana na umri huo ambao umeuelezea, lakini kisheria katiba ya Yanga, stories zimekuwa nyingi na kasumba zimekuwa nyingi, mnatambulika ama mtambuliki? Weke sawa hii kiongozi.
Kutambulika kwa vipi?
Katika katiba ya Yanga kuna sababu stories zinakuwa nyingi kuhusiana na wazee wa Yanga, wazee wa Yanga. Hebu ifafanulie na iweke sawa hivi leo.
Sisi kama wazee wa Yanga, kwa sababu timu sasa hivi iko katika mabadiliko makubwa, na sisi katika kuundwa hili baraza bado linahitajiwa sana kutambulika, ila kikatiba bado kidogo hatujakaa vizuri ya kuwekwa sawa, lakini viongozi wanatutambua kama baraza la Yanga, sisi ndio wazee. Kwa mfano sisi ni jengo la Yanga, tuko hapa kama ni wazee. Kiutendaji na shughuli zetu zote ni ushauri tu. Kwa hiyo tumeona kwamba tusiingize uwigo mrefu wa kuwa katika katiba, sijui tuwe na mamlaka tuwe na nini, wakati sisi ni washauri wa kuweza kuwashauri watu wenye mamlaka. Kwa hiyo sisi tunawashauri viongozi wetu kwa sababu ndio wana mamlaka zaidi. Pale ambapo unaona kwamba kuna matatizo ya kuhitaji wazee, sisi wazee tupo tunafanya kazi.
Ili mtu aingie katika chama chenu hicho afanye nini, labda vitu vya umuhimu katika baraza?
Katika baraza letu, ili mtu aingie, kwanza awe na umri unaopita katika miaka 60. Ukifikia miaka 60 wewe uko mzee katika klabu ya Yanga, unakaribishwa. Pili, uwe mwanachama, sio mpenzi. Sisi ni wazee wa siku nyingi, tunahitaji kuwa ni wanachama wa klabu hii ya Yanga. Tatu, tuwe watu ambao tuna akili timamu wa kuishauri Yanga. Yanga haisemi ovyo ovyo. Kuna vijana wataongea, lakini sisi kama wazee tunachoongea kinakuwa ni cha msingi. Tunachoongea kinakuwa cha busara. Tunachoongea kinakuwa chenye mustakabali wa kukubaliana. Ndio maana tumekuwa wazee.
Kwa kipindi hichi ambacho tunaona kwa dirisha liko wazi la usajili na Yanga imefanya usajili wa wachezaji au wa mchezaji ambaye tumemuona katika Kombe la Mapinduzi amecheza. Igizo hili kwa upande wenu la wazee ama usajili hizi ambazo Yanga anazifanya kwa kipindi hichi, unadhani zinalipa na katika timu yenu?
Narudia kusema kwamba sisi Yanga kazi yetu ni kushauri. Swala la Mheshimiwa Profesa Nabi hatuwezi tukaliingilia. Swala la msemaji wetu Bwana Ally Kamwe hatuwezi tukamuingilia. Swala la uongozi hatuingilii, ila sisi tunashauriana, sio kwa kuandika kwenye matangazo au kwenye magazeti.
Tunakaa pale ambapo panakuwa pana matatizo, wao viongozi wanatuita, tunaongea nao, lakini sisi hatuwezi kusema hebu kosa hivi vipi, hatujui taratibu za mchezaji, nani ana utaalamu katika sisi. Utaalamu wetu sisi ni hekima zetu, ndio utaalamu wetu. Hekima za uchezaji, mambo mengine na nini, wako watu ambao tayari ndio tumewapa mamlaka, wanaweza kaongea hayo na wanayofanya hayo.
Zungumza na mashabiki, wanachama, wapenzi na wazee wengine ambao wapo katika timu ya Yanga kwa hivi sasa. Ukiangalia klabu yenu inaelekea katika michezo ya klabu bingwa, michezo ya shirikisho ya Afrika. Zungumza na mashabiki na wadau, wanachama kwa ujumla.
Nazungumza na wanachama, mashabiki. Kwa kawaida klabu yetu inakwenda katika nini,
Michuano ya shirikisho.
michuano ya shirikisho. Tuwe kifua mbele, tukubaliane, tushikamane, wazee, vijana, viongozi, wote tuwe kitu kimoja, kwa sababu kazi yetu sisi ni kutaka kuleta furaha, na furaha tuwape nguvu, tuingie uwanjani, tutoe ushabiki wa kushabikia timu yetu, ili wachezaji wetu wapate nguvu, tupate ushindi. Kila tunapoingia tuwe tumepata ushindi wa kushinda.
Kwa majina naitwa Bosco Nchimbi, katibu wa baraza la wazee klabu ya Yanga.
Uko vizuri mzee wangu?
Kiasi, siwezi kujisifu kwamba niko vizuri, nitakuwa nasema uongo.
Mlikuwa kwenye kikao kwa muda mrefu sana. Mlikuwa mnazungumzia nini huko?
Ilikuwa mikakati yetu ya kawaida, vikao vya ndani vya kawaida vya siku zote. Sisi kila baada ya muda fulani tunakutana kukumbushana yale malengo na taratibu zetu tulizojiwekea.
Muhimu sana kufanya hivyo.
Ni muhimu. Ni muhimu, ndio maana tukaitwa wazee. Ukienda mji ukikuta hamna wazee, usilale hapo. Ujue sio pazuri. Mji wote lazima ukute wazee. Ndio maana yake.
Mnakuwa mnajadili nini ambapo kwenye vikao vyenu mnapokutana huko?
Yale mambo tunajadili ni mambo yetu ya ndani. Na ndio maana tukaitwa wazee. Kwanza wazee lazima uwe na kolomelo. Sasa ukikosa kolomelo wewe sio mzee tena.
Katika kikao cha mwisho walikutambulisha ama walikuweka halali kama katibu wa baraza la wazee kwa kukanusha taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea kuwa kulikuwa kunatembea kuna sura nyingine sio, wakaiweka sawa. Hii kwako ilikuwaje?
Mimi nilikuwa naona wewe anajitambulisha nje tu, lakini hapa klabu hafiki.
Haijawahi kukuumiza kweli hiyo?
Mimi haiwezi kuniumiza kwa sababu yeye anajitambulisha yuko nje. Mimi niko ndani nimelala. Nakula kiyoyozi, na wasiwasi gani bwana?
Sasa mtu aingie ngome sio yake.
Yaani sawa sawa yeye anakula ugali kwa picha ya samaki. Mimi samaki nakula ndani, yeye anakula nje huko na samaki wake kwa harufu tu.
Katibu wa baraza la wazee klabu ya Yanga.
Ndio.
Story za kwa hivi sasa ni kuhusiana na maendeleo ya timu yenu ya Yanga. Ili hali mmeshatoka katika kombe la Mapinduzi, mnaelekea sasa katika ligi kuu pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa wazee mmekuwa hamuonekani sana viwanjani, shida iko wapi?
Sisi kila mechi tunakuwepo. Lakini tatizo sisi sio watu kujitangaza. Na ndio maana nikakwambia ukienda mji ukikuta hamna wazee, sio mahali pa kulala. Sisi wazee ni watu wa mwisho tu. Unaweza ukaenda pale ukakuta kama watu wa kawaida. Lakini sisi tunathaminiwa, tunapewa VIP, tunakaa. Sasa unataka tuwe tunashangilia tuonekane sisi ndio wazee, sisi ndio wazee. Haiendi hivyo.
Wengi lakini kama sio wachache.
Tupo wengi sana yani. Tupo wengi sana na mara nyingi kwani unataka kuniambia pale wazee watu wanaokwenda kuangalia mechi pale wewe waone wazee? Kwa sababu wazee hawatembei na lebo.
Tuzungumze kuhusiana na maendeleo ya klabu yenu ya timu ya Yanga kwa hivi sasa, ili hali mmetolewa katika michuano ya Mapinduzi, mmerejea sasa kwa hivi kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa upande wenu kama mwenyekiti wa matawi, shamra shamra harakati za mashabiki kuipa support timu yenu, hiyo imekaa vizuri au imekaaje?
Kama kawaida klabu ya Yanga ni klabu ya wananchi, ni klabu ya wanachama, wapenzi na mashabiki. Kwa hiyo tumetolewa kwenye Kombe la Mapinduzi ni kweli, na haikuwa nia yetu kutolewa, tulikuwa tupambane, lakini kwa sababu mwalimu alipumzisha baadhi ya wachezaji ambao walitakiwa wapumzike, waliokwenda Zanzibar walipambana, na sisi tunarejea kwenye ligi ya NBC. Tunachowaomba wanachama wetu, mashabiki na wapenzi ni kwamba kama tulivyomaliza ligi, kama tulivyomaliza msimu mechi ile ya Mtibwa, tutaanza na Ihefu Jumatatu. Mashabiki, wapenzi na wanachama tukajaze uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuipa support timu yetu. Tuko vizuri, timu iko vizuri, viongozi wameiandaa timu vizuri na wanaendelea mikakati yao ya maandalizi. Twende tukaione timu yetu pia baada ya usajili wa dirisha dogo.
Kuna shida yoyote ambayo inajitokeza kwa mashabiki kuipa support timu yenu?
Hakuna tatizo lolote. Tunaamini mashabiki wetu wako vizuri na wanaipa support timu yetu. Na wale mliokwenda Manungu mliona watu walijazana Manungu, wametoka Dar es Salaam, wametoka maeneo mbalimbali ya nchi, watu wametoka Dodoma. Tunaamini hata Jumatatu hapa watu kutoka Morogoro, watatoka wapi, watakuja kuipa support timu yao. Kwa hiyo tuna imani kwamba mashabiki wa Yanga kwa mwaka huu wamepania kwamba lazima Yanga ilipo wapo.
Mnarejea sasa katika michuano ya kombe la shirikisho. Timu kwa hivi sasa imeongeza sajili ya kiungo Mudathir Yahya Abbas, lakini kwa upande wenu mashabiki kuipa support katika michuano ya shirikisho kwa hivi sasa timu na mambo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, unadhani itapunguza morali ama shauku ya mashabiki kwenda kiwanjani kuipa support timu yenu?
Ndio kwanza tunazidisha, kwa sababu tunaamini kwamba mashindano ya shirikisho ni mashindano makubwa, lakini mashindano ambayo tutaonyesha uwezo wetu. Hii kucheza na timu za hapa Tanzania ni jambo la kawaida, lakini lengo letu ni kwamba tunakwenda kucheza Tunisia, kule tulikoondoa Tunisia, tukitoka kule tunakuja kucheza na Mazembe hapa. Tumeweka mikakati mizuri na tutaendelea kujipanga, kwa sababu mpira una mipango, tutaendelea kujipanga. Lengo letu ni kwamba tuhakikishe kwamba mechi za Dar es Salaam zote tunashinda, ili tuende tukauane huko kwao kwa ajili ya kuvuka stage nyingine na grupu nyingine inayokuja.
Leo mlikuwa mna mkutano na waandishi wa habari kuhusiana na sakata zima la mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto, lakini taarifa zimekuja kuwa mkutano huo umeahirishwa. Sababu kuu ya kuahirisha mkutano unaweza ukatujuza mwenyekiti?
Kwa sababu taarifa mkutano umeahirishwa, hatutaongea na waandishi wa habari. Sasa tumewaomba radhi waandishi kwamba tutawaita siku nyingine baada ya kukamilisha taratibu zetu, kwamba ibaki tu kwamba tumeahirisha kikao kwa sababu zisizoweza kuzuilika, na tutakipanga siku nyingine, wala hatutasita kuwaita waandishi wa habari kuongea nao, kwa sababu Fei ni mchezaji wetu. Tunawashukuru TFF wamemruhusu kuwa mali ya Yanga. Kwa hiyo tunashukuru kamati zile imefanya kazi yake, lakini mengine tutaongea tutakapokuwa tumepata nafasi. Ngoja kuna mambo ambayo tunashughulikia, ikamilika tutawaiteni, lakini Fei ni mchezaji wa Yanga, tunatarajia ataripoti kambini kuungana na wenzake.
Taarifa hiyo mnaibariki kabisa.
Ndio maana tukapeleka malalamiko TFF kwamba Fei ni mchezaji wetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa maamuzi ya TFF, kamati imetenda haki. Hilo tunawashukuru sana.
Cha mwisho cha kumalizia, kuwaambia mashabiki wengine au wanachama timu ya Yanga kuhusiana na timu yenu ya Yanga kama mwenyekiti wa matawi kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Waendelee kuipa support timu yetu, waendelee kuipenda timu yao, ni timu yao, Yanga ni timu ya wananchi. Wasikilize maneno ya watu, wakae watulie, waamini viongozi, waamini kila tuliyempa dhamana kufanya kazi Yanga, anafanya kazi kwa ustaarabu, kwa utaratibu ambao amepangiwa na waajiri wake.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.